Sana. Hawa MPs tumeona wanakuwa motivated na vitu. Kitu kama pesa ina motivate MPs. MPs wa kwanza kujiongezea mshahara alijiongezea hii wakati Kibaki akiwa rais. Wako pale wanaanza kusema ati juu kuna ufisadi wanajiongezea mshahara ati ndio wasiende kwa ufisadi. Saa hii hii finance bill ililetwa kwa wananchi, tuingie kwa public participation. Na hii public participation mimi napeana pongezi na hongera kwa wananchi. Tumeparticipate vizuri, hakuna MP hajapigiwa simu. MPs messages zao za Safaricom ziko huko 10,000. Zingine ziko 40,000. Na simu imepigwa, simu imekuwa moto, simu haishikiki. Hata MPs wako na bahati, wako na simu za maana. Ingekuwa Tecno na Infinix hizo simu zinge hang, zingeenda off. Lakini Wakenya kabla tumepigia MPs hivyo, MPs wanajua hapa kwa ground Mkenya anaumia. Mwananchi anaumia, mwananchi hataki hii finance bill ipite. Na MPs kama ulikuwa unajifanya hujui, ulikuwa unajifanya kama wananchi wa eneo bunge yako, ulikuwa unajifanya huwezi kuwa wanajua wanaumia. Sasa hii unajua hakuna MP Kenya hajapigiwa simu. Na kwa hiyo simu ulikuwa unaambiwa agenda moja. Hatukuwa tuna mind the language, hatukuwa tuna mind the point, tuko na mind lugha. Ilikuwa unaongea Kikisii, Kikamba, Kimasai, Kijaluo. Ulikuwa unatuma text, ni simu, na ukipiga hata kuwa na salamu. Ulikuwa unaambia MP ukweli. Wakenya wameambia MP, sasa hakuna MP ajui. Wakenya hawataki finance bill. Hamna excuse. Hiyo kitu ikipita, vile babu alisema tunaangusha State House. Tenda tuangushe nyumba zenu huko eneo bunge. Kama ni MP na utatetea finance bill, wewe jua nyumba yako ndio itaanguka. Finance bill isipoanguka, nyumba yako itaanguka.